Kutoka kule Bungoma anasema mizizi ya habari iko sawa kabisa. Swahiba, una yapi?
Naam. Mimi mtazamaji, labda niseme hivi kwamba mtazamaji, kilicho na mwanzo huwa hakikosi mwisho, na kilicho na chanzo chema vile vile huwa na mwisho mwema. Ningependa kuchukua fursa hii na kumbatia fursa hii kwa taadhima na karima kutoka kwenye kichochoro cha moyo wangu kukushukuru wewe mtazamaji kuungana nami katika taarifa za meza ya Mizizi ya Habari kuanzia tarehe 19 mwezi Septemba mwaka wa 2022. Na hii leo safari yangu katika meza ya Mizizi ya Habari tarehe 23 Mei mwaka wa 2024 imefikia kikomo. Ninakushukuru sana kwa kunipa masikio na macho yako muda huu wote. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa usimamizi wa runinga ya KU, kuanzia kwa mkurugenzi mkuu, viongozi na wakuu wa vitengo mbalimbali, hasa mkuu wa kitengo cha Mizizi ya Habari Bwana Laban Edung Shaban. Vile vile timu nzima ya Mizizi ya Habari itakuwa ni kama nakufuru nikikosa kutoa shukrani zangu za dhati. Vile vile mtazamaji, pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe shabiki wetu kwa kutushabikia siku zote, na vile vile pia sitakosa kutaja familia yangu, hasa mamangu mpendwa. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Nitakushauri ya kwamba uwe mwaminifu kwa Mungu. Mola ndiye mweza yote, Mola ndiye anajua yote. Mola akiridhia tutaonana tena inshallah. Watu hawakutani.
Unajua Swaiba, yupo jamaa aliniambia kwamba watu ni tofauti na miti na milima. Miti na milima haipatani kamwe, lakini watu wanapatana. Swahiba, hisia zimenijaa, sijui niseme nini, lakini unapozidi kupiga miale ya ushindi na mafanikio, mimi kama Swaiba wako nakutakia mema jamani.
Naam. Vile vile nashukuru sana vile vile wewe.
Kwa kitengo kizima cha KUTV tumeamua kukuletea hii surprise.
Ninakutakia kila laheri katika taarifa za Mizizi ya Habari. Nashukuru.
Kila laheri kaka yetu katika hatua yako nyingine unayopiga maishani, tunakutakia mema.
Nashukuru sana.
Naona sisi wengine wote tumejitokeza kuja kukupea mkono wa heri na kutakia kila laheri.
Nashukuru sana.
Lia, lia, lia.
Naona machozi yanakulengalenga.
Lia kidogo.
Ninashukuru sana timu nzima ya Mizizi ya Habari na Prime Time News kwa ujumla. Vile vile kwako wewe Swahiba, ninapokuacha katika meza hii ya Mizizi ya Habari, ninakutakia kila laheri. Jua kwamba changamoto za maisha zipo, ima za kihali, ima za kimaumbile, lakini upo hai. Usikate tamaa, itakuwa sawa.
Na tamaa si ya kwetu jamani.
Nashukuru sana.
Wanasema kila hatua dua.
Asante, asanteni sana.
Haya.
Haya, kwaheri mtazamaji.
Keki tunakata ama vipi? Maridadi ama keki? Ha?